Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Majini niliwafundisha yapo katika aina ngapi?
Pili,
Katika mfumo wa kuishi aina mbili. Aina ya kwanza
timiza mema ya kuishi na kutimiza mema ya kuishi.
na ambayo haya, hizo ni aina. Namna zipo mbili. Kuna namna ya majini wanaoishi kimwili na majini yanayoishi kiroho. Kwa hiyo huyu amepandwa na majini yanayoishi kiroho. Majini yale ndio yamekuja kwa mganga ili atatue shida ya mgonjwa. Na ndio maana kwa wachache ambao mna viumbe hapa, nilikuwa nimeshaanza kuona mnaanza kutafuta na nyie, ni kawaida kwa sababu nguvu ipo, ni kawaida. Kwa hiyo katika harakati hizo majini, mganga sio yeye tena, anaongea na majini sasa, mwenye mgonjwa. Majini anasema anataka nini? Ng'ombe wangapi?
Ng'ombe mmoja.
Ng'ombe mmoja. Lakini mwenye mgonjwa kwamba atoe mbuzi wawili. Lakini majini yamekataa, yamesema hapana, tunataka angalau ng'ombe mmoja. Mwenye mgonjwa anauliza sasa, ni lini mgonjwa wangu atakuwa tayari ameshapata unafuu na amepona? Katoa miezi 6, sivyo? Yeah. Kwa hiyo katika hizo hatua ni jambo ambalo mara nyingi katika uganga limekuwa likifanyika. Lakini pia jambo hili lina aina zake. Jambo hili lina aina zake. Najua humu ndani kuna washirikina. Washirikina mnyoshe mikono. Washirikina nyosheni mikono. Washirikina nyosheni mikono. Na mikono nadhani ni mingi.
Sauti ya.
Walio wengi huwa hawajui nini maana ya ushirikina, ndio maana hawajanyosha. Kitendo cha kuwepo hapa tu ni ushirikina. Ushirikina ni neno ambalo ni zuri sana, ila limepewa ubaya na wazungu, limepewa ubaya na wakoloni. Ushirikina ni namna ya kushiriki kwa kina, kufuatilia jambo linalokuhusu kwa kina, ndio unaita ushiriki wa kina. Sasa jambo hili tunashiriki kwa kina kujua bibi na babu zetu waliishije. Sasa katika kushiriki kwa kina, ndiyo maana tunasema ni ushiriki wa kina, ambapo sasa kwa lugha hiyo inatamkika kama ushirikina. Hivyo ndio maana unaweza kuona kwamba wale tulioambatana nao wanajielewa kabisa kama ni washirikina. Wanashiriki kwa kina kwa kuzingatia mema ya kuishi. Kuna wanaoshiriki kwa kina, yani washirikina wanaoshiriki kwa kina kinyume na mema ya kuishi. Maana yake hao ni wachawi. Na ndio maana kuna utofauti kati ya mchawi na mrozi. Maana ya ucha, ucha ni utii. Awi huwa ni ubaya. Ucha Mungu huwa ni utiifu kwa Mungu. Ucha Mungu, ucha awi, awi ni ubaya, hivyo ucha awi ni utiifu kwa mabaya. Hivyo ukishatii kwa ubaya, maana yake uko kwenye yaliyo kinyume na mema ya kuishi. Ndio maana nikasema kuna tofauti kati ya mrozi na mcha awi. Mcha ni mtiifu kwa mabaya, mcha awi ni mtiifu kwa mabaya. Ila mrozi ni mtu anayetumia nguvu ya asili, nguvu iliyo rasmi katika kuishi, nguvu alizotumia bibi na babu zetu kuweza kujisaidia kwa ya kwao. Kama kijana pale anavyotumia nguvu iliyo rasmi katika kuishi, waliotumia kwa kuaccess viumbe kutoka sayari zingine kwa namna ya majini, ili waweze kusaidia kwa wachache wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali. Sasa tunapozungumzia hatua hiyo, maana yake huo ni urozi, ni taaluma, nguvu. Sasa wengine nguvu hiyo ya urozi wanaitumia kinyume na mema ya kuishi, yani kichawi. Sasa unapoitumia kichawi, maana yake unatii kwa ubaya. Ndio maana unakuta mrozi mwingine anatamani auwe. Sasa unapoanza kuua vitu au viumbe visivyokuwa na sababu ya kuuliwa, maana yake wewe ni mchawi. Unaunganishwa kutoka kwenye urozi mpaka kuingia kwenye uchawi, utiifu kwa mabaya. Tupo pamoja? Hivyo ikifahamika hivyo, itaonekana wazi kwamba nilikuwa nataka kuelezea juu ya habari ya viumbe kwamba wao wameaccess hivyo, na baadhi ya waganga katika jamii zetu wameaccess hivyo, kwamba wameaccess Ili aweze kumsaidia mtu lazima ashirikishe asili yake, ashirikishe mizimu yake, au ashirikishe viumbe kutoka sayari zingine ikiwemo upande wa malaika. Nadhani kwa wale ambao mmekuwa kwenye madarasa yangu mmefuatilia sana juu ya habari ya masomo ya elimu ya viumbe, jinsi ambavyo viumbe majini, viumbe malaika na mizimu wanavyoweza kufanya kazi na kushirikiana katika jamii zetu. Hivyo kwa sababu kama hizo, inaonekana wazi kwamba jambo linalofanyika si jambo geni, ni jambo alilofanya wazee wetu, lakini kuna baadhi ambao wanaweza wakatunza mema ya kuishi kiutu. Nasikika? Kuna ambao wanatunza mema ya kuishi kiutu, anaiaccess ile nguvu kwa mkataba wa yeye mwenyewe. Nadhani ninaposema hivyo mifano mnayo. Hata kikuangalia hivyo nakwambia pole ndugu yangu, pole sana ya pole, lakini najua hujui, ila nitakwambia. Maana yake wana macho na wamejifungamanisha na elimu ya viumbe kwa namna ya wao wenyewe. Jambo linaposhindikana ndipo huanza kutafuta namna ya kushirikisha ndugu zetu walioacha miili, walio kinyume na mema ya kuishi, ambao wataweza kusaidia ili kuweza kuhakikisha basi wanakamilisha yale machache ambayo wameyakusudia. Wangapi mmenielewa? Nyosheni mikono. Asante sana. Nashukuru kwa sababu mnasema mnaeleweka. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale ambao mnatamani kuendea uganga, najua kuna baadhi ya watu wanaangalia video lakini wangetamani na wao kupitia hatua za uganga. Uganga mtu anaweza kajifunza na akawa mganga mzuri kabisa. Uganga, tuna uganga wa aina nyingi sana. Kuna uganga mtu anarithi, viumbe vinamvaa, atake astake, na atafanya kazi ya uganga. Lakini kuna uganga wa kujifunza, na uganga uko kwa njia nyingi. Na uganga kwa Kiingereza ni udaktari. Kwa hata kama ni mganga wa kienyeji ni dokta. Si kama naeleweka? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu unaweza kukuta ana kiu ya kuwa mganga, ila anajiuliza, Mungu wangu nitaanzaje? Itakuwaje? Inawezekana. Unaweza ukaamua uwe mganga wa namna tu ya kutibu kwa kutumia taaluma ya mimea, dawa za asili. Ujue miti kama huo mti tumeukuta nje, huo mzee Msoropa ametuambia ni mparamsisha maradhi. Ukaamua ubobee kwenye huo na ukajikuta unatibu watu kwa kutumia mti huo na unapata riziki na unasaidia watu katika jamii inayokuzunguka. Lakini unaweza ukaamua hapana, mimi nataka niwe mganga, lakini nitumie uganga wa namna tu ya maombi. Ndio hapo lazima uaccess nguvu iliyo rasmi katika kuishi, nguvu hiyo ikakusaidia kuweza kuwaombea watu na wapone. Sasa watawezaje kupona ikiwa wewe mwenyewe nguvu huna? Ndio maana mapango kama haya msiyachukulie poa. Ni mapango matakatifu, ni mapango ambayo yametunza nguvu. Historia ya mapango haya, kwa wale ambao wakati tunaingia tumepewa taarifa hizo, ni historia nzuri. Watu walikuwa wakikimbia kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja kujificha ndani ya mapango haya. Walikuwa wanajificha kwa sababu gani? Wanaona ni sehemu salama. Watu walikuwa wakitoka mbalimbali, wana maradhi, wanakuja kutibiwa ndani ya pango hili. Kwa hiyo hili pango, pamoja na kwamba bado inaendeleza kutunza mila kwa namna ya utamaduni na vitu vinavyofanana na hivyo, lakini pango lililosaidia watu, lililookoa maisha ya watu. Kuna kipindi yalikuwa yanatokea magonjwa ya mlipuko, watu wanajificha humu ndani. Mzee Msoropa, si kama unaweza ukalikiri hili kwamba hili pango kuna wakati ambapo watu walikuwa wakipatikana na magonjwa ya mlipuko wanakuja kujificha ndani ya pango hili.
Ndio hakika ni.
Watu wanaishi humu kama nyumbani. Baadhi ya watu wameacha miili humu wakiwa wanatafuta namna ya uponyaji wao. Hivyo hili ni pango takatifu, ni pango linaloweza kumsaidia yeyote atakayehitaji kwa kutimiza mema ya kuishi. Na ndiyo maana sisi tumefurahia kuweza kufika ndani ya pango hili na tunaendelea kushukuru sana kwa sababu ya mapokezi haya. Si mapokezi ya kawaida. Hatukutegemea. Yaani hata mimi mwenyewe sikutegemea. Nilijua tu mtapiga ngoma, mtatupokea na nini, lakini mlichokionesha hakika ndicho kilichotuleta.
Na mabaki ya mifupa imo kama watu watakwenda kuiona.
Tutaona. Na nje na mifupa jamani, kuna mahali ambapo ukigusa ndani ya hili pango unaondoka na baraka. Mzee papo hapapo.
Sawa.
Hizo ni safari.
Kwa hiyo unapokuwa humu ndani, jihesabie kwamba uko karibu na wazazi wako walioacha mwili kutoka vijiji vyovyote ulivyotokea, wako roho zao ziko hapa, zinakusikiliza matatizo yako, na unaweza ukazungumza na ukanuia, na wengine mtapata taarifa kwa ndoto. Ndio maana nikasema hata uganga jamani unatofautiana. Kuna mwingine anaweza kapenda tu ajifunze tu miti dawa tu, atibu kwa miti dawa, anakuwa ni mganga. Kuna mwingine atapenda tibu kwa maombi. Lazima upate baraka ya watu waliofanya hivyo. Ulisema hili pango walikuwa wakitibia watu. Walikuwa wanatibia watu wa maradhi gani?
Maradhi ya ndui, ulikuwa na maradhi ya ndui.
Na
Watu wanavimba vimba katika mwili. Sasa twale ndio wanakuja kafichwa humu kwa sababu kaka vyamboni kwa wanaambukizana. Ndio maana wakaja kafichwa humu. Wano mashetani, mashetani mabaya yale, mashetani ya kichaa vile vile wanaletwa humu. Na maradhi mengine tu mbalimbali wanaletwa humu.
nasikia. Kwa hiyo roho nyepesi nimesema hapa tuko hospitali. Ya, tunashukuru sana vijana, sisi tunashukuru sana. Labda kwa taarifa kwa ufupi, ndugu yangu Mzee Msoropa, sisi ni wageni wako mpaka kesho asubuhi, na hatuhitaji chochote nje ya kupumzika tu, tufanye ibada hapa mpaka tutakapojiridhisha asubuhi imefika.
Naam. Naam. Ndio.
Tutapanda, utashangaa tunakuaga mzee, tunaondoka. Hivyo usihangaike kutuuliza kwamba mtalala kwenye mlango au kwenye nini. Ile wetu achie sisi. Hivyo kama kuna wageni wengine unatamani kuwapokea wewe, unaweza ukimaliza kutupatia maelekezo ya baadhi ya maeneo, maana tutatembelea mapango haya. Jamani, pango mwisho sio hapo na hapo mnapoona. Hili pango ni kubwa, lina vyumba. Yaani hapa mnapoona ni kama robo. Ni pango kubwa. Kuna mahali tutaenda tutakuwa tuonani, tutawasha taa. Kwa hiyo unapotembea, kila hatua unayoitembea nuia mahitaji yako, Mungu atakusaidia. Najua kuna watu wamekuja na matatizo mbalimbali. Baba, naona nataka unuie, akanuie kule kwa mzee Msoropa. Ndio kanuie. Ya, kwa hiyo kwa sababu kama hizo, kila hatua mtakayoipiga msiiache iondoke hivyo hivyo. Hapa ni Unguja jamani. Ni sehemu ambayo tumekuja kwa ajili ya kufanya ibada ya asili kwa amani na wema, kwa kuzingatia mema ya kuishi.
Ndio sasa.
Kama kuna mtu yeyote kati yetu amekuja na namna yote ya kile ambacho anakiita uchawi, asijaribu, maana mimi ndio kiongozi wa kimila. Anaweza sirudi, tukarudi peke yetu na tutatoa taarifa kwamba tulienda naye ila hakuwa salama. Humu ukija unakuja kuomba yaliyo mema ya kuishi. Ndio maana nimekuwa nikiwaelewesha ambao ni wachawi, waniletee uchawi mimi ni uteketeze. Maana huna sababu ya kutumia uchawi, hiyo ni nguvu, itumie kwa mengine, sio kwa kusumbua watu au kwa kuharibu mifumo ya watu ambao wamejiwekea. Wakati naongea haya, kuna mtu akaniuliza akasema, sasa uchawi ukija utauona. Wangapi mshawahi kukutana na lambalamba? Lambalamba mnawajua?
Najua. Najua namba.
Ya, ukishakutana na lambalamba ndio utajua hiki ninachokizungumza. Lakini muwe na amani. Leo ni siku ya amani, ni siku yetu ya wazee, ndugu zangu. Kuna watu najua mna mahitaji maalum, naweza mkatumia kwa kuandika. Tayari nitamwomba mzee mwenye dhamana, mzee Msoropa, atakapopata nafasi atatoa maelekezo ya mahali tutakapopeleka maombi yenu, tunaweza kuyaweka. Lakini pia wakati tukiwepo hapa, mzee wangu, sisi
Nimefunga.
tumefunga siku 7 na leo ni funga ya 5, sivyo?
Naam.
Ikifika jioni tutakuwa tumetimiza siku 5. Kesho tunarudi Dar es Salaam na kesho tutamaliza funga yetu. Kesho kutwa Jumamosi ni sherehe zetu. Kwa atakayefanikiwa kufika Dar es Salaam, sherehe zitakuwa kwenye himaya yetu, viwanja vya Father Johnson Mbezi Beach, Dar es Salaam, ambapo ni sherehe za kimila. Ya maana wengine wazoea wanafunga kidini, sisi tunafunga kimila. Na maelekezo huwa yanakuja ndani ya mwezi wa 8. Unapoonekana mwezi tunahesabu siku kadhaa, viumbe wanapoonyesha taarifa tunaanza mfungo wetu wa wazee. Na tunafunga siku 7. Tukishafunga siku 7 basi tunakamilisha kwa sherehe zetu kimila. Kwa hiyo wakati utakapofika, itakapoelekea saa 10, 11, tutaweza kukuunganisha na wamama wachache Waungane labda na mama wenzao wenyeji huko, wapeleke kama ni sokoni, kama ni wapi, wataandaa huko juu vyakula, ikiwa tutaruhusiwa sisi, na baada ya hapo tutapumzika.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.